Because he has taken away my sins away. I'm happy, so happy today. I'm happy today. In Jesus' name, I'm happy because he has taken away my sins away. And the time to be happy is now. And the place to be happy is here. And the ways to be happy is to make someone happy and to have little heaven down. Seeking first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. Hallelujah, hallelujah. Seeking first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Baraka za Mungu kweli ni za, baraka za Mungu kweli ni za, zaweza kwenda mbele, kwenda nyuma, upande upande wa mataifa, upande upande wa mataifa. Ushindi wa Mungu kweli ni wa, ushindi wa Mungu kweli ni wa, waweza kwenda juu, kwenda chini, kwenda mbele, kwenda nyuma, upande upande wa mataifa, upande upande wa mataifa wote. Ushindi wa Mungu kweli ni wa, ushindi wa Mungu kweli ni wa, waweza kwenda juu, kwenda chini, kwenda mbele, kwenda nyuma, upande upande wa mataifa, upande upande wa mataifa yote.
Waletwe ili tuweze kuomba pamoja na wao. Na wazazi tuna furaha kwa sababu ya kuleta watoto wenu, na walimu pia tuna furaha kwa sababu tunaona mnafanya kazi nzuri. Tukiona watoto wengi namna hii inamaanisha kuna kazi inafanyika church school, na muendelee hivyo hivyo. Kazi kubwa ya kanisa ni kwa watoto wao. Ndivyo mwandishi mmoja aliyekuwa mwalimu wangu wa Christian Education aliyetuambia ati kazi kubwa ya kanisa ni kwa watoto wao, kwa sababu hawa watoto mnaona hapa miaka 20 ijao ndio watakuwa wamekaa kule mumeketi. Tusipowachunga hatutakuwa na watu wa kuketi hapo Mumeketi. Mumeketi huko kwa sababu mliletwa kwa kanisa na wazazi wenu na wakawashuka na wakamuelekeza vizuri. Hivyo ndivyo tungetaka kuelekeza watoto wetu, na tufanye bidii kuona watoto wetu wanapenda kanisa. Watoto, mnapenda kanisa? Bwana asifiwe. Inueni mkono mkiwa mnapenda kanisa. Asante sana. Hili kanisa ni lenu. Ate hili kanisa ni lenu. Ni lenu kuliko vile ni letu. Kwa sababu nyinyi ndiye mko na muda mrefu kutuliko hapa ulimwengu. Kwa hivyo hata ile kanisa tunajenga pale ni akina nani tunajengea? Ni yenu. Kanisa itajengwa na akina nani? Kanisa itajengwa na akina nani? Na watoto. Kwa hivyo tunataka mpende kanisa, mulituse, na ile mali ambaye muko naye ni kidogo, ile munaleta Sunday school itajenga kanisa. Na kwa hivyo kama vile Yesu alipenda watoto akasimamisha shughuli zote aliyekuwa nazo, hata ingawa wanafunzi wake walikuwa wanawakemea wasimulete, wasimsubue, ako na kazi nyingi. Yeye akasema watoto wakuje kwangu. Hata kanisa ni lazima lisimamishe shughuli zake, watoto waletwe kwa nani? Waletwe kwa nani? Kwa Yesu. Na kwa hivyo huu ni muda wenu ambaye tunasema munakaribia kwa Yesu Kristo. Tunataka kufanya mambo mawili. Moja ni imani ya mitume, na tungetaka mmoja wa kutuongoza kutoka kwenu, mmoja wenu atuongoze imani ya mitume kuja. Haya, sasa tunataka msichana atatuongoza kwa maombi. Ule atatuongoza kwa maombi. Agao. Wacha kuogopa Agao, tunajivuzia hapa. Tunaanza Sunday school, kuja utuongoze. Au si wewe? Haya, kuja. Haya, wazazi tusimame, tuanze na mitume.
Mwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wetu, aliyechukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu. Siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kiume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu iliyo moja, ushirika wa takatifu, ondolea wa dhambi, kiama ya mwili na uzima wa milele. Amen.
Amen. Tupigie watoto wetu makofi kwa sababu wanajua imani ya mitume. Kuja, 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 hujamaliza. Kuja, ndio sasa tunaingia kwa kazi yako. Haya.
I believe in God the Father. Close your eyes for a word of prayer. Our Heavenly Father, King of Glory, we honor you, say the King of Kings, our Lord of Lords, the Messiah. We say thank for you, give us parents, give us teachers, we pray for those people who are in the hospital. Have mercy on them. Guide those people who doesn't have shelter, food and clothes. We are saying sorry for everything that we have done. Tumetukanana, tumefanya kila kitu yenye kufurahishi. You died for our sins. We are saying sorry. In Jesus' name we pray.
Amen. Tumpigie makofi. Tuendelee na maombi. Tufunge macho watoto. Pamoja na hayo, umeambiwa na mtumishi wako, tunakuja mbele zako tena tukikuletea watoto hawa, kwa sababu hakuna mtoto yoyote ungependa apotee. Ndiposa uliyekuja ukaishi kama wao, kwa sababu ulikuwa mtoto na ukayasoma mengi ya utoto. Na kama vile Mtume Paulo katika 1 Corinthians chapter 13 aliyekuwa anasema wakati alikuwa mtoto, alinena kama mtoto na akafikiria kama mtoto. Wewe Mungu, hali hii ya watoto unaifahamu vilivyo. Uliishi kama mtoto mchanga na unajua changamoto hao watoto wanapitia. Mungu wabariki, Mungu waelekeze, Mungu walinde, na hawa watoto wasome vyema bila tatizo lolote. Tunakuwa na huzuni wakati tunaona masomo yao ikitatisika kwa sababu ya kukosa kupewa pesa ya kutosha, kukikosa mipangilio kwa sababu ya hii mfumo mpya ambaye unabadilika kila wakati. Tulikuwa tunaufahamu CBE, CBC, sasa tunasikia ni CBE. Hii ubatizo wa majina mengi bila mambo mengine kuwekwa ndani inatatiza hata wazazi. Ingilia masomo ya watoto hawa, hata afya, kwa sababu hawa watoto wanataka matibabu mema na ili wakue vyema. Tunahusunika wakati tunasikia SHA iko na matatizo. Ingilia ili wakati hawa watoto wanaenda hospitali wanatibiwa bila tatizo lolote. Ingilia hata kwa maisha ya wazazi wao ili wajitoe na wafanye kazi ili waone maisha haya hawa watoto na mahitaji yao inatimizwa vilivyo. Ebu hawa watoto uwalinde kwa mambo yote na wakue wakikupenda na wakikutii. Mungu, watumie malaika wako wawe wanawalinda nyakati zote. Vile vile tunashukuru kwa sababu ya walimu wao ambaye wanajitoa vilivyo kuona hii watoto wamefuswa mafuso ya kikanisa na ya kibibilia. Uwe na wao na uwashindanie. Na hata sasa wakienda kusoma uwaelekeze na uwashindanie, na waende nyumbani wakiwa wamesoma ya kutosha. Washindanie na uwe na wao. Na hii ni ombi la imani tumeomba katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sisi sote tuseme amen. Barikiweni sana mkienda madarasa yenu. Asanteni. Tupigie watoto makofi wazazi.
Asanteni sana watoto. Asanteni pia walimu wa Church School kwa sababu ya kazi njema ambayo wanaendelea kuifanya. Tumehitimisha hicho kipindi cha uimbaji na sasa tunaelekea katika kipindi kingine. Tunaomba our sister Gladys aweze kuja kutuelekeza kwa matangazo wakishirikiana na Elder Jaramba. Asanteni.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nawakaribisha nyote katika ibada ya leo ambayo ni ibada ya parokia na tuko pia na wageni wengi. Kama kunao wageni wameketi upande huu na leo ni mara yao ya kwanza kuwa nasi katika kanisa hili letu, tafadhali ningeomba tu inue mkono tuwatambue, tuwakaribishe rasmi. Kama kuna wageni tafadhali Mwinue mkono kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa. Inaonekana hatuna wageni. Oh, kunaye. Karibu sana. Hapa ni St. Paul PCEA, umekaribishwa sana. Na tunakuwaga na ibada mbili ya asubuhi saa 2 ya Kiingereza na pia ingine inaanza saa 4 ya Kiswahili. Umekaribishwa sana na Shamanzi atakuelekeza ili uweze kukutana na wazee baada ya ibada na uendelee kuwa mmoja wetu. Na kama una kule unaabudu, tunakuomba upeleke pia na salamu zetu za wana St. Paul na pia parokia hii ya Ruai South. Karibu sana. Asanteni, tutaendelea na matangazo. Nakaribisha nyote tena. Ibada ya leo inaongozwa na Presbytery na mchungaji wetu Reverend Dr. Muraya. Ibada za Jumapili ijayo zitaongozwa na PCMF. Kutakuwa na PCMF commissioning. Siku hiyo pia kutakuwa na ubatizo wa watoto. Sako ya Ninue Nikuinue, usajili unaendelea na ni shilingi 1,000. Kuwekeza kwa kila mwezi ni shilingi 1,000 ama zaidi. Mwanachama anahitimu kwa mkopo baada ya kuwekeza kwa miezi 6. Kikundi cha wanarika youth huwa wanakutana hapa kanisani siku ya Ijumaa jioni kuanzia saa 12:30 hadi saa 2. Wanarika leo wanaomba kukutana baada ya hii ibada. Vijana wa teens, junior youth watakuwa na ibada yao kila Jumapili asubuhi kuanzia saa 3 hadi saa 4. Vijana wote hawa teens wanaalikwa katika hiyo ibada kila Jumapili saa 3 hadi saa 4. Maombi ya kina mama wa guild yatakuwa hapa kanisani siku ya Jumanne asubuhi saa 2. Maombi ya mitaa, mtaa wa Zion watakutana kwa Bwana Nabii Mohu baada ya hii ibada. Mtaa wa Bethlehem watakutana kwa Bi Grace Moiro siku ya Jumatano tarehe 21 saa 8 mchana. Mtaa wa Canaan watakutana kwa Bwana Joseph Gitau leo saa 10 jioni. Mtaa wa Berea watakutana kwa Bwana Nabii Anthony Ndongo leo saa 10 jioni. Mtaa wa Bethany watakutana kwa Bi Nancy Wachira siku ya Jumatano saa 11:30 jioni. Kurudisha fomu za census kumeongezewa muda hadi mwisho wa mwezi huu ambao tuko ni mwezi wa 5. Taendelea na matangazo kama yalivyoandikwa. Nitasoma venye imeandikwa. Advert for an accountant. Ninue Nikuinue Sacco is hiring an accountant. Ninue Nikuinue Sacco is a community-based sacco situated at PCEA St. Paul Grounds in Githunguri, Utawala. Qualifications: minimum CPA 1, computer literate, have a certificate of good conduct, able to work under minimal supervision, have problem-solving skills and a good communicator. Experience is an added advantage, age between 25 and 45 years old. The curriculum vitae and copies of testimonials should reach our office on or before 27th May 2025. Interested candidates can share their application and testimonials through SACCO email, ninuenikuinuesacco2015@gmail.com. Another one, advert for software developer. Ninue Nikuinue Sacco is a community-based SACCO, trusted financial institution that provides savings and credit, empowering the community in financial ways and enhance them to discover their potential. We are looking for a software developer who can ease the daily operations of the SACCO, increase efficiency, enhance member convenience, boost member engagement, support growth, improve security, able to develop mobile application. An interested party can send their application and testimonial through our email, ninuenikuinuesacco2015@gmail.com. Deadline for submission is on 27th May 2025. Those are the announcement and they're still going on.
Praise God. Thank you, our secretary. Can we appreciate her well, please? Yeah, na tutaendelea na matangazo mengine kama ya ilivyo. Na kwanza naona labda mnauliza hapa mbele kuna watu hamtambui.
Labda kuna watu wanajiuliza maswali na ningependa kuchukua muda tu kidogo niwapatie nafasi ndio muweze kuwajua tukiendelea. Kama tulivyo tumekuwa tukitangaza, leo ni siku yetu ya Brothers Keeper, na kwa hivyo ndio mnaona kuna wageni wametutembelea, na ningewapatia tu nafasi kidogo tu wasimame na wajitaje ndio tuweze kuwajua. Kwanza tuanze na wale wa kutoka Ruai Central Parish. Wajitaje tu, wengine labda wamewasahau.
Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Jina langu naitwa Lucy Kinyua, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ameniokoa na furahia wema wake. Nimetoka Ruai Central Parish kama tumetumwa Clerk.
Asante.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God Church. Daniel Gichuki, nimeokoka, Yesu ni Bwana, from Ruai Central Parish. Nimependezwa na kanisa lenu.
Thank you. Yeah. The next is Ruai East Parish.
Yes, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa jina ni Wellington Munyaka. Yesu ni Bwana. Kumwa from Ruai East Central, Ruai East Parish. Huko tuko na retirement, kwa hivyo finance angeweza kufika hapa. Kwa hivyo mimi ndio nimerepresent.
Thank you. Sawa.
Asanteni sana.
Thank you. And then Malaa Parish. Ni kama hajafika. Next twende Tumaini Parish.
Bwana asifiwe kanisa. Naitwa Charity Mushiri, nimeokoka, Yesu ni Bwana, kutoka Tumaini Parish, Emmanuel Congregation. Asanteni na tuzidi kubarikiwa pamoja.
Haleluya kanisa. Bwana asifiwe. Elder Francis Njiri, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nimetoka Tumaini Parish, St. Luke Congregation na nimeokoka na ninafurahi kuwa mahali hapa. I can see some people who I know. Bethwel was one of us at some point. Maureen, kuna kazi tunafanya na yeye ya youth. Bwana wabariki na watendee mema. Thank you.
Thank you so much. Next, Jiro Parish.
Bwana asifiwe. Njĩtagwo Voro kuma Njiru Parish, nampenda sana.
Thank you. And finally, Embakasi Parish.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Majina ni Amos Gathogo Njuguna. I love the Lord as my personal savior. I'm from Embakasi Parish, Embakasi Congregation. I have an apology of our treasurer, Elder Eric. So I have come to represent the parish. God bless you.
Thank you. Thank you so much. Hao ndio wamesimamia the parishes zile zingine, hao ndio wametumwa, ndio tushirikiane na wao pamoja, and tunajua Mungu atatubariki. And then we want also to recognize those who have come from our congregations in the parish. Tuanze na Timothy. Hao si mnawajua. Chairman, treasurer na deacon mmoja, hao ndio wametumwa na St. Timothy. And then Macedonia, hao mnawajua. Kuna the two elders, kuna treasurer na one deacon. Asanteni sana. And then Shalom. Amen. Sawa sawa. Asanteni sana. Wote situwapigie makofi moja wote pamoja. Kwa sababu ya kuwa good brothers keeper. Kwa hivyo tutaendelea na matangazo.
The LCC Chairpersons, Ruai South Parish, dear sirs, Reference PCMF Commissioning. Receive Christian greetings in the name of our Lord Jesus Christ. The Ruai South Parish will be conducting commissioning service on 25th May 2025 at PCEA St. Paul Church starting at 9 a.m. All the candidates and their wives are requested to attend a seminar which will be held on Saturday, 24th May 2025 at the same venue starting at exactly 9 a.m. In preparation of the above subject, kindly note that this seminar is mandatory for all those who to be commissioned. Notice is hereby given to all concerned that if anyone has anything to object to in the life or conduct of the said members as per the attached list, should convey the objection to the session before the above mentioned date. If no relevant objection is then made and substantiated immediately, the said members will be commissioned on the said date. Attached herewith, please find the members list. Yours in the Lord's service, signed by Elder Peter Gaki, session clerk, also copied to our Reverend Dr. Hezekiah Mulaya. Nitasoma hii list, sio wengi. From St. Paul we have commissioning, we have Amos Wajohi Wachira, Josiah Boro Gasheru, Anthony Dongo, Peter Kafugi, Simon Lufia Mwangi. And Macedonia we have Cyrus Degwa Githaiga and Peter Wainaina Njoroge. Shalom we have Samuel Gesho Bau. St. Timothy we have Duncan Gathito Maina, Duncan Gathito Maina. And then on dedication, St. Paul we have Patrick Mwangi Gitau and James Dirango Jaga. Macedonia we have Edwin Nganga, Stephen Kahome, Eric Kenywa Joka, Samuel Derito, Joseph Jeru, Geoffrey Maina. And St. Timothy we have Benson Mwaneki Kuria and Simon Kihwaga Wamai. And then I continue with the other one. The Presbyterian Church of East Africa, New Nairobi East Presbytery, Ruai South Parish. Alongside the family of Reverend Dr. Hezekiah Mulaya, gracious invite PCEA St. Paul Church to the induction service of Reverend Dr. Hezekiah Mulaya on Sunday, June 15, 2025. Huu ni mwaliko wa mchungaji wetu. Kama tumekuwa tukiwaeleza, tutakuwa na induction, yani kuigizwa kazi kwake tarehe 15 mwezi wa 6, na ametualika sisi sote tukuje tushirikiane na yeye akiigizwa kazi, ndio aendelee na kutuongoza katika parokia yetu ya Ruai South. Mungu awabariki sana. Kwa majina ni Samuel Jaraba na Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Mungu awabariki sana.
Asante sana Elder. Asanteni kwa kusikiza. Si ni sawa? Juu anaweza tangaza na tukose kusikiza. So ni wakati wa matoleo. Tunashukuru Mungu kwa sababu huu wakati ndio wakati ambao tulikuwa tumegoja siku ya leo, other than kusikiza neno. Tumekuja hapa, tuko na wageni kwa sababu ya hii siku. Ni vizuri kuwajulisha kwamba our session clerk hakuweza kuwa pamoja nasi siku ya leo kwa sababu ako na mgonjwa, babake ni mgonjwa, kwa hivyo alienda kumuona. Kwa hivyo tunaomba, I mean, alikuwa ameomba apology. Kwa hivyo nataka kumuomba our treasurer Elder George, leo msimuone kama elder wenu, sasa ni wetu wa parish akuje aweze kutuelekeza. Asante.
Asifiwe tena. Munajisikia namna gani? Mko poa? Haya, sawa sawa. Sasa nashukuru Mungu kwa sababu hata ya kutupa nafasi ya kuja tumtukuze na kile ambacho pia amefanya nini? Ametupea. Na kama vile mimi husema mara nyingi, hakuna pesa mingi na hakuna pesa kidogo mbele ya Mungu. Bora imepeanwa kwa upendo, si ndio? Tunasemaga wewe toa na utoe pesa ambayo ukienda nyumbani utalala, usilale ukiota ukisema ya kwamba PCEA ilichukua pesa yako. Tungetaka ukienda nyumbani uwe na wakati mzuri wa kulala. Tikagurumuka ako ina spouse yako oria niki. Ukigweta ngiri ithire. Bwana asifiwe sana. Ni tutoe kwa upendo tukijua ni nani tunafanya nini? Tunapea. Na tunasemaga pesa ni kama mgeni, ikija kwako inakuja, haikuji ikae.
Inakuja ifanye nini? Iende, si ndio? Kwa hivyo ni unatunza mgeni na anakuwa baraka kwako. Si namna hiyo? Alafu wakati wa kwenda kama sasa tunataka zije ili ziende zikafanye kazi nyingine, ndio zipate nafasi ya zingine kufanya nini? Kukuja, si ndio? Ningeomba tupate kusimama tuombe zote kwa pamoja, tushukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii na hata kutupa kile ambacho umepewa uje uweze kumtukuza nacho. Tuhoe. Baba Mwenyezi Mungu muumba wetu, tunakushukuru ni kwa sababu wewe ulituumba ukatuweka dunia hii na kila mmoja ukiwa na kusudi lake. Umebariki sisi kwa njia tofauti na ukatuleta pamoja kwa minajili ya utukufu wako. Kwa hakika tunashukuru kuona ya kwamba ni wengi wangetamani kuja katika nyumba yako kuja kukuabudu, lakini walikosa nafasi hiyo. Wengine ni wagonjwa, wengine wameaga dunia, na sisi umetupa nafasi. Tunaomba ya kwamba wakati huu tunapokuja mbele ya kiti chako cha enzi, tukishika kati ya fedha ambazo umetupatia ili tuzipeane zije zifanye kazi kwa nyumba yako, tungeomba tunapofanya hivyo na tunapofanya kwa upendo, tukapate kuongozwa na wewe na tukapate kubarikiwa na wewe. Bariki kila mkono na kila mmoja ambaye yuko hapa anapo unyosha na kuweza kupeana ili kazi yako ikapate kuendelea, ukakumbuke kila mmoja wetu. Kuna yule ambaye pengine hataweza kutoa kwa sababu ya kukosa. Tukiomba ya kwamba na hata wakati mwingine Jumapili ijayo ama siku ingine yoyote ambayo zile fedha zinahitajika ili ziendeleze kazi yako, tukiomba naye pia apate kuwa nazo. Na yule pengine atakosa kutoa kwa kutofahamu, tuomba ukapate kumpatia ufahamu na kujua kwamba sisi na kile chote ambacho tuko nacho sisi ni kazi ya mikono yako, na ni kwamba umetuweka dunia hii tuweze kukutukuza kwa njia zote, ikipitia pia kwa fedha na mali ambayo umetupatia. Ni asanti kwa sababu tutakupea kwa upendo unavyotuambia kwamba you love a cheerful giver, na sisi tutakupatia kama tumefurahia, tukijua kwamba ni njia tunafungua ili utupatie zingine hata nyingi zaidi. Unapotupatia tunaomba ziwe zote zikikutukuza na ziwe manufaa kwa watu hawa, kwa kanisa lako na hata wengine ambao wana mahitaji na wanaotuhitaji na kuhitaji msaada kutoka kwetu. Ombi letu ya imani ya kwamba utakuwa nasi katika kipindi hichi, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Leo tutakuwa na taratibu tofauti kabisa na vile ambavyo huwa tunafanya. Ni kwa sababu tulipokuwa na mkutano wetu jana tuliambiana ya kwamba tutahitaji district zije na kila district iwe imewakilishwa. District zote za kutoka parokia yetu tuko na district 29 na tunatarajia zote ziwe zimewakilishwa, kwa sababu Mkikuyu hakukosea aliposema ciambagĩrĩrio maĩ nĩ ihĩĩ nyene. Ni vyema tuanze na wageni, na wenyeji ambao ni St. Paul, tuende wenyeji ambao ni parokia, na tumalizie na wenyeji ambao ni parokia, na wageni ambao ni kutoka parokia zingine kama vile Elder Jaraba amewasoma. Kwa hivyo St. Paul, ningeomba ombi letu lilikuwa kwamba katika district level tuwe tumekusanya ili tuweze kuokoa muda, lakini hata hivyo tumejulishwa kwamba kuna wengine huenda ikawa hawajafanya hivyo. Kwa hivyo kile tutasema ni kwamba ukija, hebu zile ambazo mmekusanya zije, zile ambazo mnasidikisha nazo zikuje, ili tuweze kwenda na hiyo taratibu. Na ningeomba tuanze na treasurer wa Bethlehem. Na Esther, ningeomba uje hapa ili uweze kutusaidia, treasurer wetu wa kanisa. Esther, kuja tu ili uweze kutupangia. Tutaenda haraka haraka. Bethlehem, ikiwa mmekusanya Itakuwa ni vizuri ikiwa kuna zile kusindikisha, tunaenda haraka tumalize hiyo. Leo kazi yetu ilikuwa moja, ni hii. Kwa hivyo hapa hatuna haraka sana. Yes. Kawashoka. Nĩ Bethlehem mwarĩ wa ithe witũ. Turenda andũ a Bethlehem nĩ tũgũgwĩta. Amba ũikare harĩa. Ikara o harĩa. Harĩa. Haya. Tunaomba Bethlehem elder. Alafu tuje Zion ndio tumalize na dada yetu hapa. Zion ndio kunengerwo mũhuko. Sawa sawa. Haya, Bethlehem tuambieni taratibu, kujeni. Treasurer wa Bethlehem. Okay. Haya. Hawa kwanza tuwapigie makofi kwa sababu hawa wakati tulisema tulipeana ses, hawa wamemaliza na hata wamepita, na hata leo wakasema bado watakuja, hata kama wamemaliza na wakapita na pesa mingi, mchungaji wamesema bado watakuja wakuwe pamoja na sisi. Haya, wametusidikisha na 10,000 hiyo yao wameweka kwa account. Acha. Haya, hawa weka Marion. Okay. Sawa sawa. Sawa sawa. Hawa tunasema ya kwamba sababu hao tayari wamemaliza, wanatusidikisha. Tunawashukuru sana. Thank you very much. May God bless you. May God bless you. Mbarikiwe sana wa Bethlehem. Turakunengera. Haya, sawa sawa. Haya, chukua Zion. Tumalize. Watu wa Zion tafadhali kujeni. Na Zion tukiomba your target is 100,000. Si hatutafanya kama Bethlehem. Ndio hiyo Zion arameta Zion nĩ njega. Tukinyite wega. Warehe cigana? Nĩ Zion nĩ njega. Haya, mbeca nĩ cigana watũrehera? Watu wa Zion, elder najua hayuko, tungeomba Zion tafadhali kujeni. Zion. Haya, treasurer wa Zion, just come tell us. We were expecting 100 from you. Andũ a Zion, tuokoe muda. Haya, tuwapigie makofi kwa sababu wametupatia 41,000 na sasa they are looking for 59,000 ndio ifike 100, na ndio hiyo wanaweka hapo. Thank you. Thank you. Asante sana. Mzee asanti. Rafiki yangu wa zamani huyo. Thank you. They had collected 41,000 and they are looking for 59,000. Asante sana. Thank you muno Wakanyi. Twakena nĩgũtũteithia. Thank you muno. Asante sana. Next. Neema. Neema District. Tukiomba treasurer wa Neema yuko? Na elder amekuja. Treasurer kuja. Na watu wa Neema kama hazijafika tuje tusidikishe. Shikana. Wanatoa leo. Haya, mnatoa leo 100,000. Sawa sawa. Haya, Neema. Neema, Neema. Thank you. Haya, tuwapigie makofi. Tuwapigie makofi wanapokuja wana Neema, ndio hawa. Thank you very much. Tuende hiyo district ingine. Berea. Berea district.
Elder Mary, treasurer naona anakuja. Watatuambia kama ni leo ama ni jana. Haya, kuja treasurer utueleze. And Berea is coming up very well. Let us appreciate them. They are doing a good job. Thank you very much. Yes. 21, eh? Hawa wamesanya 21,000, sasa wanajaza. Ndio hiyo. Thank you very much. Asanti Baba Shiko. Thank you. Asante sana. Berea, we are looking for 79,000. Daktari, asanti. Bwana Rufia, tunashukuru sana. Thank you very much. Bwana Berea, thank you. God bless you so much. Asante, Maman, thank you. Asante sana wa mchungaji, thank you. Thank you. Asanti Berea. Tunasonga. Canaan, where our treasurer also comes from. Lakini huko sasa kuna treasurer, Purity. Na elder, daktari. Yes. Tuko na gapi? 10,000. Haya, wamesanya 10,000. Kwa hivyo 90,000 ndio inakuja hapa daktari. Haya, sawa sawa. Gitau, hata wewe ni wa Canaan. Sawa. Icio 90 icio riu. Mwaura kawathire Kanani. Ni uthiite district nyingi muno we. Haya, hata huyu mzee ni wa Canaan. Hey, asanti. Thank you sir. Mwaura tulianza Galilaya, tumekuwa naye Bethlehem. Hey, huyo. Thank you. Asante sana wana Canaan. Asante, God bless you. Asante sana. Galilaya, Elder, kama ujenga, treasurer, wa keki. Ah, yeni. Oh, anga. Ngonete torarathimirwo. Kenjuge nĩ ngũhiũkĩte nda. Sawa sawa. Hey. Haya, treasurer tuambie kuja. Haya 20,000. Haya 80,000 ndio hiyo sasa elder tunatafuta. Mathenge, asante. Thank you. Bwana Muthee. Asante sana. Pero, asante. Twenda gwĩtĩkia nĩ mwekĩra 80 hau. Si ni sawa? Si ahadi ni deni. Haya Judea. Judea. Kindu twĩkaga andũ a PCEA tũtiĩtagia mbeca na mbara. Acha. Unajua ni nani unapea? Na tuko Judea sasa. Elder. Treasurer. Ah, yes. Mundu wa kigoco. Thank you. Hata nyinyi sio ya jana. Yenyu mnatoa yote hapa. 100. Haya, wacha tuione. Wana Judea. Bwana Kabugi. Wega. Mucogothi muno Haya. Samaria. Tuje sasa. Ah, wana Samaria, we are always good Samaritans. Yes. Yetu ni ya jana na leo. Ni jana na leo. Haya. Haya, sawa sawa. Wamekuja na 65,000, walikuwa wametoa 19, kwa hivyo inakuja 80 what?
85,000 na sasa 15 iko hapa tu. Tuwapigie makofi hawa. 15 iko hapa. Iko 15 hapa sababu hata mimi nitaweka yangu hapo. 15 inafika. Asanti. Muthuri utoire ku. Karibu sana. 15,000 sisi ndio tunawapeaga mwalimu wa kwaya. Kwa hivyo muwe mnatushukuru. Nitaweka. Sawa sawa. Mutingikena tumuhete mwalimu wa arigua ainithia wega. Thank you. Ndina macitũ nĩ ciakinya. Bethsaida Elder, our chair. Mena 32,750. Koguo tũracaria 67,250. Na nĩcio icio. Kaburu, thank you. Asante sana. Asanteni sana Bwana Joru. Thank you. God bless you so much. Bethany, Elder Moboi. Kwanza unajua tunajua you are surrounded by diaspora. Si Mungu. Na umewaangalia vizuri hawa. Tunashukuru. Mnatoa leo? Sawa. Wewe tuna confidence na wewe. Treasurer. Kujeni, yenyu inakuja leo 100 na hata ipite. Ati neighbor. Anaita mpaka majirani. Haya. Sawa sawa. We are looking for the 100 Jogona. Thank you. Adeto, asante. Yes, Kagiri, thank you very much. Ma'am. Asante. Mwalimu. Tuna wĩtĩkio nĩ igũkinya. Uzuri ni kwamba hii bahasha iliandikwa asubuhi. Asante sana. Wana Bethany, thank you. Haya. Jerusalem. Jerusalem. Elder, tunajua ya kwamba amekuwa na challenge ya mzazi mgonjwa. So wana Jerusalem meko. Okay, nĩ marutĩte kana tũkũrutĩra haha. Okay. No nĩ harĩ mũcokanĩrĩirie. Irio. Thank you. Atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ Jerusalem. Ũguo mũigana? No kũũria. Makiuga o rĩu koguo matino. Okay. Sawa sawa. Twĩre. Wamerudishia, wameweka pamoja 36,000, tuwapigie makofi. Nĩ ũracigweta kana ũko? Na turenda igana. Oh, that's sawa. Thank you. Tuwapigie makofi wana Jerusalem. Thank you very much. Kindu mwahinyara nakio no njenda. No nĩ mageria ĩtiguo? Ĩni. Haya, Upendo. Upendo District, Elder Jaramba, our registrar. Ya jana na ya leo. Sawa sawa. Ni ngapi? 23,000, tuwapigie makofi. So 77 ndio hizi sasa. Ndio hizo sasa zinakuja. Watangazaji wote wametoka huko wa siku ya leo. Wote tumetangaziwa leo na Upendo. Ona inyuĩ mwĩna gathĩna ka njenda. Asante sana.
Mama Bile, nimeona Baba Bile hapo, tunashukuru. Thank you very much. Are we done? District no gahari yatigara ya St. Paul. Basi tupigie St. Paul makofi. Wakati tulikuja hapa kutoka Ruai, kule Ruai Central, twaumĩte kwanyu. Okorwo nĩ mũriganĩirwo. Tũtanathiĩ West tũke gũkũ rĩ. Na kũu kũngĩ tũrathiĩ, tondũ no gũkũ tikuo mũico. Haya, tulikuja hapa tukakuwa na St. Timothy wametoka hapa, na kwa hivyo their firstborn, our firstborn Timothy chairman kuja. Huko kuna district ya Baraka, kuna amani, kuna uaminifu, kuna fadhili, kuna furaha, kuna tumaini, kuna upendo na kuna neema. Haya, wana Timotheo, tafadhali kujeni, na kila mmoja anatuambia district yake na anafanya hivyo. Huyu ndio chairman wa Timothy, ni ugeithirie andu. Sawa. Ni wewe chairman na ndatota guka kuu. Haya. Okay. Haya, wametuletea sheki. Tunatarajia 700,000 kutoka 800 kutoka kwao, na wamesema watatupatia, lakini kwa sasa wamekuja na 200,000, tuwapigie makofi. Alafu chairman amesema hiyo ni ya kusindikisha hiyo 200. Hiyo kutoka Upendo district 200 ya Upendo bado. Tumaini. Yes. Na furaha unaongezea. Haya, tuwapigie makofi. Out of that kuna vile tuko na hiyo percentage, vile wametoa hiyo 200 na vile watatoa hiyo ingine gapi? 600. Si ndio? Na ahadi ni deni. That, thank you very much. Macedonia. Macedonia after Timothy hatukukaa sana, tukapeana Nazareth na Gethsemane district zikaenda kutengeneza Macedonia. Historia ni mzuri. Unajua kuna wengine hawajui. Si ni vizuri we update you. Yes, hawa walikuwa Gethsemane na Nazareth district. Na kwenda huko they only retain Nazareth and Gethsemane pia iko. Na finance chairperson wetu anatoka huko. Hawa tulitaka watupatie 700,000. Ucio niguo mwerekero witũ nao. Na nĩ maraugire nĩ megwĩka ũguo, na nĩ andũ athĩki, nĩ andũ ega aya. Tondũ nĩkuo finance yaumĩte. Na matirĩ ngarari. Tuitane na district. Thank you. Haya kwaja wanataka uwazi, transparency. Wanasema Nazareth iko wapi? Ikuje hapa kwanza. Haya, nimepewa list nyingine. Wacha nitumie hii ya finance chair. Ndĩ chairman, no chairman wakwa. Amesema tuanze na Tumaini. Tumaini treasurer. Ono yale witũ ũyũ. Hawa wako na 76,000. Tuwapigie makofi. Wow, wow, wow. Haya, Nazareth. Huyu no witũ na arĩ witũ. Amvea. Na wako na 70,000. We appreciate them. Thank you very much. Twende kwa Amani District. Huko ndio chair anatoka. 35,000. Tumpigie makofi. Thank you. Ono wacoka thĩ ciarĩte. Haya. No matinaigua no wendoria. Berea. Haya, 34,000. Tupige makofi. Upendo. Oh. 42,000. Tupige makofi. Haya, twende Gethsemane. Yeah. 50,000. Let us appreciate them. 18,000 kutoka Shalom. Tumaũrĩre rũhĩ. Thank you very much. Haya, ndigũtaraga. Cioka cigana? Nũ ũkũndaragira? Ciarĩndĩ nĩ ũĩ nĩ cigana? Ona ndũĩ, ona niĩ ndiũĩ. Haya. Twende sasa kwa, si tuwapigie makofi. By the way, wamejaribu, si ndio? Nako matinahota nĩ mageria biũ. Matinatigia nyingĩ.
God bless you. Asante sana. Hiyo mbaki ni kidogo wataleta. Let us appreciate them once again. Kuna last born, tutiendaga kumatonia to nĩ wega kũmabundithia ũrĩa kwagĩrĩire. Twenda magĩka ũrĩa tũrenda. Metagwo Shalom, tuwapigie makofi hawa. This is our acting last born. Acting last born. Yes, now wakuje. We have our able treasurer from there and the secretary. Andũ aya no nyende wagĩa ihinda ũgathiĩ kuo, andũ aya ti aingĩ, but wamefanya kazi kubwa sana huko. Kanisa wamemaliza. Yes. Haya, district zao ni mbili, kuna Amani na Berea. Kana mrauga tu. Kama district, kama mbili moja. Kama kanisa. Haya, sawa sawa. Yes. Tamaka. Kana karia gaitũ kanini gatureheire 80,000. Wow. Maana ũguo no maraugire ira kĩama-inĩ tũkarehe 80 na nĩ meka ũguo. Na ici na macindikisha koguo nĩ 80 kĩndũ. Tuwapigie makofi. Thank you very much. Si wamejaribu? Ndio nimewambia tutimatunagia koguo nĩmekĩte wega kama vile tungetaka wafanye. Sasa tukaenda kwa our wageni wetu ambao ni parokia ambayo zimekuja kututembelea. Na kwanza tuanze na wale ambao tulikuwa na wao. Acio tumetaga they are our sisters and brothers kutoka Njiro na kutoka Tumaini. Ni vizuri kujua wakati tulitoka Ruai tulienda Ruai West. Kuu nikuo tumĩte tũgĩũka gũkũ rĩu gũtuĩka South. Kwa hivyo ningeomba Njiro, huko ndio ilikuwa headquarter yetu. Bwana Foro. 150,000. Thank you. Tumaini kutoka nawe tutiagũtigĩrĩire. Nĩ inyuĩ mwĩkuo rĩu. No wenderie andũ guoya. 150,000. Thank you very much. Haya, tulikuwa tumetoka Central, kwa hivyo tungetoka na wao pia. Bwana Gichuki, we have tuko na connection na nyinyi. Thank you muno. Ici auga cithiĩ district yakwa nĩyo Samaria treasurer. Nĩguo auga? Kana tiguo? Arauga ĩĩ. Na Ruai Central nao nĩmatũhe 150,000. Wow, thank you Bwana Gichuki. Icio gwakwa icio nacio. Thank you. Hey. Bwana asifiwe. Citũ irathiĩ na nĩ igũtigĩtie ani. Mwamenya ũguo. Tũmahũrĩre rũhĩ. Embakasi wako. Na Embakasi ni vizuri wajue we donated a whole district to them. Ile kanisa inaitwa Utawala ilikuwa hapa ikiitwa Judea. Kwa hiyo mũgatũtĩaga. Bwana asifiwe. Sino umeshaenda Utawala mkaona? Hiyo kanisa ni yetu. Lakini tuliwapea. Ndugu yangu hapa, rafiki yangu sana, na ametuletea 150,000. Thank you very much. Mugani? Oh. Okay. Hey, koguo nawe ũkoragwo ũguo na ndigũcoka kwaria mũno. Ngwenya no hoke ũndũ ũrute indo ingĩ. Wagĩcuki, koguo mũkona mũthuri ũyũ kũrĩa. Very good. Thank you. Ĩyo nĩ district ya Zion. Asanti. Thank you mũno. Asanti elder. Tumebakisha East. Na nĩ ũkire raini-inĩ. Nĩ ũkĩrĩ mũndũ mwega. Ĩni. Ona wata wametupatia 150,000. Wow, thank you very much. Kuna wengine tumebakisha. Mara wamefika. Na tulikuwa kwao Jumapili. Matware kwao Sunday. Neko. Ma imekuwa namna gani? Tuseme tu ako jiani, si ndio? We are going to reach out on them. Turanoko tutireciria nĩ njĩra morĩte. Acio matingĩrigwo nĩ gũkũ. But tutafuata tujue ni namna gani. Tuseme hivi, uko hapa pengine hukuitwa kwa hiyo Taratibu zote tumeita na kabisa ulikuwa lazima ungetukuza Bwana na sadaka, si ndio? Sasa we pia kuja. Haiko we hau tutina twagweta district ciothe na uko hapo na una sadaka yako. Si ni vizuri pia ikuje? Tutaweka kwa hii yenye imekuja na parokia zingine. Kama uko hapo na pengine hatukukutaja pahali, na kama sisi wote tumetoa, ageukia rafiki yako mbatie tuka high five. Huyo jirani yako. Mwambie asante sana. Mundu gutigana na mbia ihinda riri hatiroka wega muno. Koguo tunashukuru sana. God bless you and God do you good. Thank you.
Wow, tumpigie Elder George makofi. Inaonekana kama si kazi nyingi yenye iko St. Paul. Pengine ni yeye angekuwa governor. Kwa hiyo inaonekana ako na talanta ya kuongea. We thank God for that session. Once again, we appreciate all of you. Tunashukuru kila mmoja. Mpatie high five jirani yako, mwambie asante sana. Ehe. Ehe. Na huyo mwingine pia mwambie asante sana. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kazi kubwa mmetupatia na Elder George ya kutafuta pesa, lakini sisi hatuwezi kutafuta sisi wenyewe. Si nyinyi ndio mko na pesa, na mkitupatia tunasaidia mchungaji wetu na parish kusukuma hii parish vile inavyotakikana. We trust God that we are not going to be left behind. Pia tuwapigie wageni wetu makofi, tuwapatie. Hapana, si hivyo, si hivyo. Mimi ni mwalimu wa hesabu, sisi ndio tuliwaambia hamtaenda mbali. Sasa tupige 5 factorial. 5 4 3 2 1. Tuanze 1 2 3 4 5 1 2 3 4 1 2 3 1 2 1. Thank you. Lakini mimi niliwaambia wanafunzi wangu wataenda mbali na wameenda mbali. Thank you so much. Once again, thank you so much, Elder George. Naona tumeenda vizuri. Hicho kipindi kilikuwa cha maana sana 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 kwa sababu that was the main purpose for this Brothers Keeper Sunday. Sasa tunaelekea katika kusikiza neno na tutaenda kusoma masomo yetu mawili kama yameandamana. Somo la kwanza tutalisoma kutoka kitabu cha Malaki 3:6 hadi 12, the book of Malachi 3 verses 6 to 12, tukisomewa na Elder Charity. Hilo lingine tutaenda kwa 2 Corinthians 18:1 to 9 tukisomewa na Elder Francis Njiri. So naomba tukaenda kwa masomo.
Bwana asifiwe kanisa. Natumaini tuko pale Malaki 3 kuanzia ni mlango wa 6 hadi wa 12. Na kama tuko pale tunaweza endelea. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitamrudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mumeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mumelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi. Naam, taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kuwemo chakula katika nyumba yangu.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu yenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika shambani, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote yatawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Neno litaendelea. Naitwa Charity Mushiri na Yesu ni Bwana.
Bwana asifiwe. Somo letu la pili litatoka katika kitabu cha Wakorintho wa pili, sura gani? Kiongozi wa ibada alikuwa amesema 18. 8, chapter 8 verse 1 to 9. Thank you very much. Kwa hivyo somo letu la pili litatoka katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8 kutoka mstari wa kwanza mpaka wa 9. Imesema hivi: Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa wa Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, ukaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana, na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu, hata tukamwonya Tito kuwatimilizia neema hii kwenu kama vile yeye alivyotangulia kuianzisha. Lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia. Sineni ili kuwaamuru, bali kwa bidii ya watu wengine nijaribu unyoshu wa upendo wenu. Mstari wa 9 na wa mwisho, maana mmejua neema ya Mungu wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Aliyowasomea Elder Francis Njiri. Kristo ni Bwana.
Asante sana Elders Charity na Francis kwa kutusomea na njia iliyomakinika. Asante sana. Ni wakati wa kusikiza neno, na tunapotayarisha nyoyo zetu, twaomba tusimame tuimbe wimbo namba 56, ni sikukuu, tukiongozwa na waimbaji wetu.
Sikukuu ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza huwezi. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu, tumekwisha kupatana, mimi wake Dhambi zangu kuu, moyo tulia kwa Bwana, kini cha raha yako, una njia mbili tena, Yesu ndiye njia yako. Siku kuu, siku kuu ya kuosha dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu, nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima, hata ije siku ile ya kuonana kwa salama. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza mbingu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu.
Ya kuoshwa dhambi zangu. Tukae. Bwana asifiwe. Haleluya. Tusalimiane hivi. Asante sana. Hata wale wako kule nje, nisalimieni hivi. Asante kwa ajili ya wageni. Jina langu ni Murage wa Muraya, na nampenda Yesu kwa kuniokoa na kunihifadhi. Ni rafiki, nimemuona kwa maisha yangu. Tumekusanyika hapa kwa madhumuni ya kusaidiana na parokia zingine kama vile zilitajwa, ili tukaweza kutafuta pesa za kazi ya Bwana. Na tunashukuru wageni wetu, tunashukuru nyinyi nyote, hata wale ambaye si wa St. Paul, wale mliweza kufika, na ili tusaidiane kwa jambo hilo. Na najua hilo si mwisho, kwa sababu kuna ile ambaye ni ahadi yetu, kama vile tulikuwa tunaiongelelea kwa kila district, na ni vyema tutimize, kwa sababu mambo hayo tunaongea tukiwa mbele yetu na mbele yake Mwenyezi Mungu. Na ningetaka kusema ni vyema tuendelee kujikakamua, kwa sababu hali yetu si mzuri sana. Kuna wakati tulikuwa nikitumia medical terms ICU. Sasa ndio tuko HDU. Kwa hivyo we are not yet out of the wood. Na tunataka tufike pale twaweza sema sasa we are in a normal ward. Si unajua ile hali ya mgonjwa, ni lazima tunamuomba mtusaidie na msaidie hii parokia yenu kutoka HDU.
Kama vile mlitusaidia kutoka ICU. Sasa tuko HDU. Na marafiki zetu kutoka parokia zingine, asanteni sana kuja ili sisi wenyewe tuweze kujitoa HDU ile ya mgonjwa ule yako hapo si mzuri sana, ako hali ya mahututi, anahitaji oxygen, anahitaji kulishwa, on our way to recovery. Niingie kwa neno, na neno letu siku ya leo ni kupeana, giving the Macedonians way. Kupeana kama kanisa la Macedonia. Hapa kwetu kuna kanisa linaitwa Macedonia. Sijui kama wanajua maana ya jina Macedonia. Na Mtume Paulo ndiye aliandika barua hiyo tumesomewa juu yake. Na aliwaandikia barua mbili zile ambaye tunafahamu, lakini kuna barua ingine ya tatu iliyopotea. Biblia tuko na barua 13 za Paulo, lakini kuna zingine nne zilipotea. Sijui kama hizo barua tungekuwa nazo singekuwa zimebadilisha Ukristo. Na mimi nafahamu na nasema singekuwa zimebadilisha Ukristo, singekuwa kwa Biblia hizo barua nne za Mtume Paulo ziliyepotea. Na katika barua lake la kwanza lile tuko nalo, Mtume Paulo aliyekuwa anaongea na kanisa lilikuwa na mgawanyiko. Wengine walikuwa wanajiita wa Apolo, wengine wa Mtume Paulo. Kanisa ambaye liliyekuwa na shida ya dhambi, ya usherati, hata incest. Kanisa ambaye liliyekuwa na shida ya vile watatumia vipawa vya kiroho. Na kanisa ambaye liliyekuwa na vita. Mambo ambaye tunajua hata wa leo iko kwa makanisa letu. Hiyo ni barua la kwanza. La pili, aliyekuwa anaendelea na kuweka nguvu barua lile la kwanza, na hasa mambo ya kujitolea. Hawa watu hata ingawa Mtume Paulo alikaa na wao mwaka na miezi 6, 18 months, hawakuwa wanajua kujitolea. Walikuwa na uwezo na hawakuwa wamejua kujitolea. Na akawaandikia na akawapa mfano wa kanisa moja liliyekuwa chini sana kwa mambo mengi. Kanisa linaitwa la Macedonia. Kanisa hili wakati ambaye kulikuwa na njaa, sisi ambaye tunaishi Afrika, mambo ya njaa si mageni kwetu, na kiangazi. Kukawa na kiangazi katika ufalme wa Warumi, na makanisa mengi ikawa na matatizo ya chakula. Na kwa sababu Mtume Paulo alikuwa amefanya kazi nyingi kwa makanisa ya watu wa mataifa, akaona ni vyema wasaidie wale ambaye waliathirika sana na njaa hii, na ni kanisa la Yerusalemu. Na akaandikia makanisa yote iliyekuwa upande huo wa Asia Minor wasaidie kanisa la Kiyahudi. Na katika barua zile aliyetuma, kanisa la Macedonia halikutumiwa, kwa sababu hili kanisa halikuwa na watu waliyekuwa na uwezo kama vile tulisomewa, walikuwa na umaskini mwingi. Na jambo la pili lilikuwa limewakumba ni walikuwa wanateswa sana, ni Wakristo walikuwa wanateswa. Kuwa Mkristo nyakati hizo ilikuwa kama vile tunajua kuwa wa vikundi haramu kama Mungiki. Wakristo waliwindwa kama vile wafuasi wa Mungiki wanafanya nini? Wanawindwa. Ni kanisa liko na umaskini na kanisa linateswa. Hakuandikia barua, lakini hili kanisa wakati lilijua kuna makanisa imeombwa isaidie kanisa la Yerusalemu, wao waliomba waweze kuhusishwa kwa babo ile, hata wakasihi wasaidie. Na kama vile tulisomewa, Mtume Paulo akijaribu kushauri kanisa la Wakorintho, anawaambia hii kanisa lilitoa zaidi ya uwezo wao, likatoa zaidi ya uwezo wao, kwa sababu aliwajua wao ni kanisa la kusaidiwa, lakini likatoa zaidi ya uwezo wao. Sijui kama hapa wakati Bwana George alikuwa anatusaidia kukusanya pesa ya kazi ya Mungu, sisi tulitoa kama kanisa la Macedonia zaidi ya uwezo wetu. Na hapo ndipo sasa nataka kuongea mambo matatu ya kipekee haijaonekana kwa kanisa lingine, na Mtume Paulo anaomba hata kanisa la Wakorintho liwe pale. Na hili ni kanisa la kipekee, hata likiwa limetajwa, Mtume Paulo hakuandikia barua, kwa sababu hii ni kanisa that operated normally, did beyond expectation, halikuwa na shida. Kwa hivyo na hawakuwa na maswali, walishika Ukristo na wakaishi kama Ukristo, na ndiposa hakuna barua. Walifanya nini? Waliandikiwa. Kwa sababu ya mambo haya matatu, naomba tuyajue vile tunatakikana kutoa kama kanisa la Macedonia. Jambo la kwanza, they had grace of giving. Walikuwa na neema ya kutoa, ambaye hiyo neema imekosa kwa makanisa mengi ya ulimwengu siku hizi. Tukiangalia mstari wa kwanza wa 2 Corinthians chapter 8 inasema hivi: tena ndugu zetu, tuwaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. He is telling them, reporting to them about the grace of God iliyopewa kanisa la Macedonia. Alafu maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi iliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. That can only happen to people who have grace of giving. Watu ambaye ni watu wanapitia majaribu, great trials of affliction, na wanaambiwa hata wakijaribiwa hivyo wamejaa furaha. Na ya pili, hata kwa umaskini wamekuwa na ile inaitwa ukarimu mwingi. It is only through they had grace of giving. Hiyo neema ya kutoa. Neema ambaye neno lile Mtume Paulo alilitumia hapo na grace na lugha ya Kiyunani inasema hiyo neema is a spiritual gift. Ni kitu ambaye inapewa watu wanakuwa naye hata wakiwa kwa shida hawaonyeshi, kwa sababu neema ya Mungu imewatosha. Kama vile Mtume Paulo aliambiwa neema ya Mungu itamtosha. They had that neema ya kutoa. Hii neema ya Kiingereza inasema it abounded into the riches of their liberality. Riches. Ikawaongeza mambo ya kujitolea. Hiyo neema. Tungeomba Mungu tupewe hiyo neema ya kutolea Mungu zaka na sadaka. Neema. Unaona watu si ya kwamba wamebarikiwa, si ya kwamba ni matajiri, lakini wako na neema ya kutoa zaka na sadaka. Si lazima wapangiwe brother keeper. Unajua ni brother keeper ilipangwa kwa sababu hakuna parokia kwetu iko na neema kama hiyo. Ilikuwa wapi?
Kwa Macedonia. Neema tu, welling up. Kuna fashion inasema it was welling up. Ni kama kisima kinatoa maji, kinatoa huo upendo wa kutoa, wa kutolea Mungu. That is the grace. Mtume Paulo anakumbusha hiyo kanisa na anatukumbusha. Wakati nilikuwa nasoma hiyo maneno, nilikuwa hata mimi naomba Mungu anipe hiyo neema ya kufanya nini? Ya kutoa. Anisaidie kama hii kanisa. God, give us that grace of giving. Grace of giving. Ile itanifanya si lazima nikubushwe, si lazima tugawiwe sezi kama district. I have grace of bringing my tithe and the other offerings from above. Kama kanisa gani? Hili la Macedonia. Jambo la pili lilikuwa na kanisa hili, tofauti na makanisa ya leo, is that they were living in Kairos moment. Kairos moment. K A I R O S. Kairos moment. Kuna lugha siko na majina mengi sana ya mambo na ni gumu sana kama Kiyunani, Greek. Greek kwa mambo ya masaa iko na maneno mawili ya masaa. Moja ni ile inaitwa Chronos. Chronos. Pale ambaye chronology imetoka, English imeoba chronology, ile kuorodhisha historia, mwaka huu jambo hili likafanyika, au vile tunaona masaa sasa tunakaribia saa 6. Hiyo kwa Greek ni Chronos. C H R O S, no, C H R O N O S, Chronos. Hebu tusome Greek kidogo. Ili kwa sababu ukitaka kuelewa New Testament ni lazima usome Greek uielewe vile inatakikana. Hiyo Chronos, C H R O N O S, Chronos. Hapo ndipo tumetoa chronology. Hiyo ni masaa ya kawaida, ile tunasema ordinary time. Nimeenda kanisa tangu nikiwa mtoto. Mimi nilijikuta kwa kanisa, sikujua nilifikaje huko. Nililetwa wakati when I realized myself, nilijikuta kwa kanisa. Na nimeenda kanisa miaka mingi. Every Sunday niko kwa kanisa, lakini siwezi kukumbuka hizo Sunday zote, kulihubiriwa nini, kulifanywa nini, kwa sababu kwa Sunday hizo nyingi ilikuwa mambo ya kawaida, imekuwa hiyo ndio tunaita Chronos. Hebu niulize, hebu sasa tukuje hii tunaita Kairos. Kairos. Hiyo ni jambo mnasikia sana, living in Kairos time, kwa sababu hapo ndipo tunatakikana tufike. Nikiuliza mtu Jokesi, nikimuuliza tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka wa 2012 alikuwa wapi? Nyinyi mwaweza kumbuka? Lakini nikimuuliza tarehe 8 mwezi wa 8 1998, ni tarehe 7, ni nini kulifanyika?
Waweza kumbuka ulikuwa wapi? That is wakati wa historia. Hiyo ndio inaitwa kairos, wakati wa historia. Hiyo ndio kairos. Ile matoleo tumetoa leo imetuingiza kairos au ni chronos. Yaweza tutajua hesabu kama ni just ordinary. Leo is just an ordinary. Hebu tuseme kairos ingine. Kairos, wakati Mungu aliumba hii ulimwengu siku zile 7, hizo ni historical significant, hizo ni kairos. Wakati ambaye Musa aliona burning bush, alikuwa amechunga kondoo miaka ngapi? 40 years. Every day. Those were chronos. Hazikuwa na any significant. But there came a kairos time. Siku ya maana. William Shakespeare, wale wamesoma mambo ya William Shakespeare, wale wa literature na vitabu vyake, na moja ilifanywa literature, Romeo and Juliet, alisema kuna siku mbili za maana katika maisha ya mtu. Siku ulizaliwa na siku ambaye utatabua kwa nini ulizaliwa. Kwa hivyo hapa William Shakespeare anasema siku ya kuzaliwa ni Chronos. But the day you will remember, you will know the reason why you came to this world. When you know your purpose in life, hiyo ni Kairos. Hawa kanisa, they were not living in a chronological time frame. They were living in Kairos. Wayunani, hiyo masaa vile inaenda saa vile tuko na masaa vile naangalia sana vile unaangalia, hiyo ni chronology. Hiyo kwao haikuwa na Mungu wake wa Greek, lakini Mungu wa masaa wa Greek aliitwa Kairos. Na Kairos alikuwa Mungu, alikuwa na mabawa na manyoya na ndevu kubwa. Na walikuwa wanasema, kulingana na hizi ni myth of Greeks, walikuwa wanasema huyo Mungu wa masaa, kwa sababu alikuwa anazunguka ulimwengu huu kama vile dunia inazunguka jua, kuna wakati alikuwa anakaribia ulimwengu. Ukimuona uguse ndevu zake au ushike manyoya yake utoe, yale matarajio yako yote uliweza kufanyiwa. Because to them Kairos was an extraordinary time. Ile your wishes were all fulfilled ukimugusa. We are not operating from that time frame of Greek. But in the Bible we see Kairos. In Mark chapter 1 verse 15.
Jesus alianza kuhubiri. Weka Mark 1 verse 15. Ukianza 14, wakati Yesu alianza kuhubiri, he started with the time has come. Yesu hakuwa anaongea juu ya Chronos. He was talking about Kairos. That now the kingdom of God is at hand. Time has come. Now that the kingdom of God has come. He was talking about Kairos, and he was living in Kairos. So in another way, tuliomba our Lord's Prayer. Wakati tuliongozwa kwa maombi na Elder Foro, hakusahau juu ya the Lord's Prayer. Our Father who art in heaven, thy kingdom, that thy kingdom come. It is not in chronological aspect, au ni ile tunaita chronos, it is kairos. God and the angels, they operate on kairos time. Kwa sababu kule hakuna sequence of movement kama vile hapa iko. And that is the time that God operates with. Na hiyo ndio anataka sisi we operate at kairos moment. Ambaye ni kama vile tuliimba ni siku kuu, siku ile ya kumkiri. That song is not talking about Chronos. It is talking about Kairos. Even in our operation as Christians, tunatakikana tuende that time frame of God, of Kairos. Ile ambaye tunaliona mstari wa 3 na wa 4 ambaye inasema hivi kwa hii kanisa, because they were operating on Kairos moment. How can we operate on Kairos moment? Not Chronos. Hata watu wanakuja kanisa, wanakuja kanisa, wanakuja kanisa, wanachoka because the church is operating on Chronos time. Nothing, hakuna miujiza, hakuna jambo gani, hakuna kitu kinatendeka. They get tired. They want Kairos moment. Na ndio hapa inasema hivi, maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wakatoa kwa hiari yao. Sikupewa target ile every parish imepewa, every district imepewa. Hiyo ni Chronos time. Hawa kwa uwezo na zaidi ya uwezo wao na kwa hiari yao, because they were not operating at what we call Chronos, they were operating on Kairos time. See something else. Vile tungeomba muingie Kairos moment in giving, tunaambiwa hivi verse 4, wakituomba sana pamoja na kutusihi. Ni kama mtume Paulo walikuwa wanakataa, wanawaomba na kutusihi kwa habari ya neema hii, because they already had given grace. Na shirika hili la kuwahudumia watakatifu, wanaomba na wanasihi watoe. Ni wapi uliona mtu akiomba? Sisi kile tunajua ni kuomba pesa, eh? Hiyo ndio tunajua, lakini hatunaona watu wakiomba Wasurutishwe kutoa, wahusishwe. Hiyo ndio Kairos moment. Hawa watu hata wanaomba, wanasihi. Yes. Ni wapi uliwahi kuona mtu anataka kufanya jambo nzuri, hata anaomba, ananyenyekea ili afanye? Lakini hiyo Kronos kawaida lisimu ndio imefanya tusifike hapa hii kanisa liliyekuwa limefika. Mungu atusaidie. We be living in Kairos moment, Kairos time. Kama kanisa hili likawa na utofauti kwa mambo yote, because hawakuwa na time ya vita, ya mgawanyiko, ya kupigana. Yao ni kufanya wema na kujitolea na shida zao na umasikini na kuteswa. Walikuwa na furaha, walikuwa wanatoa because they were living in Kairos moment. Hebu tuombe Mungu, we live in Kairos moment. Na ya tatu, ile waliyekuwa naye na haikuwa kwa makanisa mengine, ni ile tunaita they had DNA of giving. DNA. Sisi siku hizi tunajua vile DNA kwa makesi tunaona. DNA ni ile dawa chemical umeitoa kwa wazazi wako na kwa watu wenu, ambaye sura yako ni kwa sababu ya hiyo DNA. Kutembea kwako, kufanya mambo unafanya kama watu wenu ni kwa sababu ya DNA. These people had DNA of giving. Walikuwa na mfano huo wa kupeana. Hata tutaona they had DNA of God because God is a giver. Ilikuwa imewaigia kama vile mtume Paulo anatuambia kwa kitabu hicho tu 5 First Corinthians chapter First Corinthians chapter 5 verse 17 or second, sikumbuki ni wapi, 17. Ile inasema if anyone is in Christ, he is a new creation. They had become a new creation. They had absorbed in them the DNA of God, because God is a giver. Tukiangalia huyu Mungu aliumba hii ulimwengu, akapeana mfano wake, alafu akaikabidhi kwa mwanadamu, akamupa atawale awe mkalamani. Alafu wakati mtu aliyepotea, Mungu akarudi tena akatoa mwanae. Sio DNA ya kupeana imetoka kwa Mungu. Tunaona vile Mungu amekuwa akijitoa. Tunaambiwa hivi, mstari wa 5, tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana. They had given themselves first to God. They had the DNA of God, who is a giver. Walikuwa na wanafanana na Yesu Kristo. Sisi hapa ni kuiba, tunaiba na tunafurahi sana tukiiba ati tutabadilishwa tufanane naye.
Na tunaiba wakati ule atakuja. Tutabadilishwa tufanane naye. See, it's not in the future. Inatakikana lini? Hawa walikuwa wamejipeana kwa nani? They had the DNA of God. God is a giver. Walikuwa na mfano huo wa Mungu wa kupeana. Alafu inaendelea kusema hivi, na kwetu pia. Sasa wakajipeana kwa watu wa Mungu. Wamejipeana kwanza kwa Mungu na wakajipeana kwa wahuduma. Na Mtume Paulo anasema kwa mapenzi ya Mungu. Walifanya hivyo kwa sababu ya mapenzi ya Mungu, kujipeana kwao, kwa hao. That DNA ambaye tunatakikana kuwa naye ya kujipeana kwanza kwa Mungu. Maisha yetu na mali yetu yote tunajua ni ya Mungu. Tunajipeana kwa Mungu, alafu tunajipeana kwa kazi ya Bwana. Hiyo ndio inatufanya tuwe na DNA of giving ambaye iliyekuwa na kanisa hili. The DNA of giving. Hiyo ndio imekosa kwetu. Do we have that DNA from God? Ati napeana kwa sababu ya vile napenda Mungu, ya vile Mungu amesema, kwa sababu niko na mfano wake DNA. Ni Biblia imesema nitoe zaka na sadaka. Ni lazima niombe tufuswe mambo ya kujitoa. It's because that DNA is not in us. Kama hii kanisa tunatakikana tujipeane kwake, tuwe kama kanisa la Macedonia. Wale wanajiitanisha na kanisa la Macedonia, mumejua sasa Macedonia ni kusema nini? And you have lived to live like Macedonia. They need to have that DNA. Live. Na si hao tunasema. Hiyo ilikuwa mfano kwa sisi sote. We need that DNA. We need that kairos moment. Tuwe tunafanya jambo tutakumbuka miaka mingi. Sijui kama hii siku tutaikumbuka. Will we be remembering this day? Is it kairos or chronos? And having grace of giving. Nimalizie na kusema kuna watu watatu kwa kanisa. We have three types of Christians. Kikundi ya kwanza ya Wakristo ni wale mioyo yao ni kama mawe. Ili upate kitu kwa jiwe, jiwe inafanywa nini? Ni lazima wagogwe, kwa sababu mioyo yao ni kama mfanye hivi utaondolewa mchungaji. Ni lazima mgogwe, kwa sababu roho zao ni kama mawe. Hao si watu kama wa Macedonia. Grupu ya pili ni wale ni kama sponge. Sponge, ili utoe kitu ni lazima ufanye nini? Ufinye. Ni lazima wafinywe, wafinywe, wafinywe ili watoe ki. Hao ni wale, they are not like Macedonia. Hawana grace. They are not living in Kairos movement, and they don't have DNA ya kutoa. Lakini kikundi ya tatu, na hapo ndipo Macedonia wako, ni kama ile tunaita akob, ile honeycomb, ile ya nyuki inatoa asali, unamwagika. They are wearing out, up, wanatoa. They are like honeycomb. Hawa ndio hata wakiwa na shida walikuwa wako na hiyo upendo wa kutoa. Uliza jirani yako, Yeye ni jiwe au ni sponge au ni cob au ni honeycomb? Amekwambia nini? Mwingine amesema sponge. Mungu atusaidie. Because we want to be like Macedonia. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Tunataka kuingia kwa upande mwingine sasa wa neema ya Mungu, kwa sababu hii chakula tulipewa tu bure, kwa sababu Yesu ni ile kondoo anayechukua dhambi za ulimwengu. He was living in Kairos moment. Na alituomba tufanye hili ili tumukumbuke. Hata hiyo tunafanya ni Kairos moment. Sasa tumeingia ile tunaita Kairos moment. Na ndio hii. Na hii Kairos moment si ya watu wote. Ni ya wale tu wameingizwa kwa jambo gani hili. Na okay. Hata pale nje kuna wale ambao ni wa meza ya Bwana na tungetaka tuandamane na wao pia. Naona zimefika hata hapo. Sasa tunataka tuenende pamoja. Ni mstari wa kwanza, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Hapo tutasema pamoja.